Moja ya habari kubwa iliyochukua headlines Tanzania ni hii ya binti anayefahamika kwa jina la Wenda kudaiwa kumuua mama yake anayefahamika kwa jina la Patricia, mkazi wa Rau mkoani Kilimanjaro. Ayo TV pamoja na millardayo.com tumempata Abdultalib Shayo ambaye ni mmoja mfanyabiashara ambaye alinunua miongoni mwa maeneo ya familia hiyo. Anadai kwamba alitoa shilingi milioni 59 kwa ajili ya kununua maeneo hayo, na alielezwa kwamba fedha hizo zinahitajika kwa ajili ya matibabu ya mama Patricia ambaye alikuwa anahitaji kupatiwa matibabu nchini India.
Kwa majina naitwa Abdultalib Mohamed Shayo. Kwenye msiba huu kuna maeneo nimenunua kwa kuuziwa na mama marehemu akiwa yupo na dokumenti zipo alizosaini na pesa nikaweka kwenye akaunti yake, na baadaye familia ikaniita ikidai kwamba mama alipelekwa kwenye matibabu kwa yale mauzo ya kwanza India na fedha za matumizi kule zimekwisha. Kwa hiyo wanauza eneo jingine ili wapate pesa za kulipa bili ya matumizi huko India. Tukakaa na familia, kwa maana alikuwepo mjomba wake, alikuwa mama yake mkubwa, walikuwepo na majirani. Tukafanya huo utaratibu wa mauzo na biashara ikafanyika. Hilo mimi ndio nalolifahamu. Kwa hiyo ninaposikia wanasiasa wanalizungumzia katika hali ya kisiasa, ukweli binafsi ninasikitika, linaondoa mapenzi kidogo. Asante. Linunua eneo moja lenye thamani ya milioni 59. Eneo lenyewe peke yake milioni 59 na milioni 18 tuliingiza kwenye akaunti ya mama, na nyingine ziliwekwa kwenye, alichukua binti, na binti kuchukua fedha alichukua kwa idhini ya mama. Sasa mama alisema malipo yote mlipe dada yako, anasema mlipe wewe mjomba wako, hela chache mniwekee kwenye akaunti yangu. Na tulikwenda benki na tulifanya hivyo. Na hata kwenye mkataba ukiusoma, muuzaji alipewa power ya kuuza na mama ni iwe binti yake. Mama kwenye ule mkataba amesimama kama shahidi na alisaini kama shahidi ya muuzaji. Anasema mimi mwanangu huyu nimempa mamlaka ya kufanya hivyo, na lilifanyika mwaka nafikiri 2000, kama nafikiri 2020, kwenye mwezi wa, sikumbuki mwezi vizuri, lakini kwenye mwaka 2020, 2020 kwa ajili ya kwenda kulipa bili ya mama yake ambaye anapata matibabu India. Na hata aliponieleza nilimwambia nahitaji kuona baadhi ya watu nyumbani kwako ili kuona ukweli wa haya maneno. Alikwenda kumtafuta mama yake mkubwa, akamtafuta na mjomba wake ambaye yuko huko Mtwara. Basi ile timu ilipoiona yote imekamilika, niliafikiana kutoa msaada huo. Ya patikana kwa haki, taratibu za sheria zitaangalia haki inaelekea upande upi. Jambo la kisheria huwezi kuliingilia mtu ambaye si mwanasheria.